Yes, moja ya kitu ambacho mashabiki wengi au mashabiki wa Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux walichokuwa kikisubiria ni pamoja na hili jibu ambalo Vanessa amelitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ni kuhusiana na uhusiano wao kati yake yeye na Jux kwa sasa upoje. Tunakumbuka wawili hao waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na walifanya mambo mengi tukafahamu, lakini baadaye minong'ono ikaendelea mtandaoni kwamba wameachana, tena wengi wakidai kwamba Jux amepigwa chini. Sasa wao walikuwa hawajawahi kuthibitisha hilo wala kulizungumzia hilo, ila leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Vanessa Mdee aliweza kutoa nafasi kwa mashabiki wake kuweza kumuuliza maswali na yeye atajibu, yani kile ambacho unajisikia unamuuliza pale, alafu yeye anakujibu. Sasa moja ya swali ambalo Vanessa aliulizwa ni pamoja na hili. Aliulizwa hivi na shabiki wake, wewe na Juma mmeachana? Jibu la Vanessa lilikuwa ndio, lakini we are good friends and forever family. Kwa maana kwamba wameachana kweli, lakini ni marafiki wazuri, lakini pia ni kama familia. Umeona, hilo ni jibu ambalo amelitoa Vanessa. So wawili hao tayari kila mtu na mpishe zake. Bana, bado tunao nafasi ya kumtafuta Vanessa tueleze vizuri tatizo lilikuwa ni wapi ama maamuzi tu. Na tunakumbuka walishaachana pia wakarudiana. Jux naye ana lipi la kuongea kuhusiana na hilo hapo. Endelea kukaa karibu na AyoTV kupitia YouTube channel ya Millard Ayo, lakini pia tembelea zile social network zetu ambazo ni kupitia Facebook na Instagram, zote zinatumia jina la Millard Ayo, lakini pia Twitter Millard Ayo, na bila kusahau kwenye website yetu ya millardayo.com tutalijibu. Tutawatafuta na watayajibu hayo, utaweza kuyapata. Lakini tofauti na hilo, Vanessa kuacha kujibu maswali mengine. Kuna shabiki yake alimuuliza, akamwambia anaipenda ngozi yake. Je, yeah, anapaka mafuta gani? Alimwambia like your skin, unapaka mafuta gani? Haya ni majibu yake.
Kweli, I have some bad skin days today. Like you see this stupid little thing here on my face, right here, right here. But kusema kweli, yani kupaka, I don't have a specific thing I paka. I just really cleanse my face a lot. I'm gonna wash my face before I sleep. And coconut oil.
Yes, inaonyesha ni mafuta fulani hivi anapaka, ikiwa ni mafuta pia ya nazi na nini. Okay, pamoja na hayo pia Vanessa aliulizwa maswali mengine. Aliulizwa maswali mengine na moja swali hilo ni pamoja na hili hapa. Aliulizwa, wewe ni team Zari au Hamisa? Vanessa akasema team Vanessa Mdee. Yani hakutaka kuchagua kama ni Zari au Hamisa. Lakini pia akaulizwa unaishi wapi? Huenda watu wengi pia wafahamu Vanessa anaishi wapi, akajibu Bahari Beach. Umeona, kwa hapa Dar es Salaam. Lakini akaulizwa swali jingine na hao hao mashabiki. Kuna shabiki akamuuliza mnaweza mkafanya collab na Juma Jux tena? Akasema yes we have one. Umeona? Kwa nao nyingine. Lakini pia akaulizwa, akaambiwa au kushauriwa na shabiki yake. Shabiki yake alimwambia fanya himo urekodi chuma kingine bana wewe na Diamond Platnumz. Alichojibu aliweka emoji ya Simba, kionyesha Simba. Umeona? Lakini pia akaulizwa swali jingine na shabiki kwamba umefanya project na Fally Ipupa? Yeye akamjibu yes, it's a fire. Umeona, kwa tuisubirie kwa hamu hiyo. Lakini pia pamoja na hilo, pamoja na maswali mengine mengine akawa anaulizwa binafsi kuhusiana na muziki wake, nini anapenda, nini hapendi. Hayo yote Vanessa alikuwa anayajibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bana, hapa ni AyoTV na nimekusogezea zile ambazo zinaendelea huko mtandaoni. Hiyo ni mojawapo pia inayomhusu Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux. Asante sana kwa timu yako. Mimi naitwa Vido Vidox. Salute.